Nitaka kufanikiwa kwa engo yoyote ile. Cha kwanza kabisa kwa mimi ninavyoona, kwa ninavyoona mimi sasa kwa kitabu changu mimi, kama nikiwa naandika kitabu as a professor, nikikwambia focus na kitu kimoja sana, lakini kabla huja focus nacho tafuta role model ya iko kitu. Mfano kipindi mimi nakuwa music director, niliangalia duniani nani alishie kutoboa kimaisha kupitia tu kwa music director. Then baada ya kujua kwamba wapo wanaofanikiwa kupitia hiki kitu, then ndo nikaweka nguvu katika hiko kitu. Sikutaka eti kuingia kwenye career ambazo sijawahi kumuona eti mtu kafanikiwa. Yani mimi ndo nikawe mfano bora kivipi? Nisipokuwa mfano bora, umeelewa? So baada ya ukigundua fursa hii waga inatoa watu, basi jua tu hata wewe utatoka. Kinachotakikana pale ni consistency. Umeelewa? Ufanye kitu kwa kujirudia kwa mara kwa mara mara kwa mara mara, sababu ndio unaiona kesho peke yako tu. Kingine, block mawazo ya watu wengine kushoto na kulia. Mimi ni block mawazo ya mtu alionileta duniani, mama yangu ambaye alikuwa hataki niwe director. Sasa niweza kublock mawazo ya bi mkubwa ya nani mengine nitakubali. Umeelewa? So mimi ndo nilikuwa naona mwisho. As long kama wewe career, kwenye unachokipambania unaona mwisho wake, basi hakikisha simama kwenye msimamo wako mpaka mwisho utapofanikisha, sababu wewe ndo, yani dunia ni wewe, yani wewe ndo dunia. Umeelewa? Sio watu wengine wanaokuzunguka. Kingine, kuwa smart katika namna ya vitu unavyovitafuta. Mfano, usifanye kitu cha mkumbo. Yani usifanye kitu vya vitu vya mkumbo. Mfano hapa katikati kuna hii dunia ya gold we dunia ya madini. Ilikuja tu ghafla kwamba kwa kwenye madini kuna hela sana. Then pup, vijana kibao wakakimbilia migodini kupambana. Amini mimi, katika vijana 100 walioenda kwenye migodi, waliofanikiwa kuondoka na dhahabu ni 10. Watu 90 wote wakupata dhahabu. Maana watu 90 wote walienda kupoteza muda pale, si ndio? Sasa that is kwenye dunia yoyote, hata watu waliosema Kariakoo kuna biashara sana, watu kibao wakaenda kufungua maframe Kariakoo, lakini kila siku unasikia Kariakoo tu biashara zinawashinda. Si umeelewa? Kwa hiyo unakuta katika hiyo Kariakoo mpaka siku maframe yanafungwa, lakini kuna frame liko pale mwaka wa 30 alifungwa. Umeelewa? Katika huo mgodi ambao umeenda wewe leo kutafuta madini, una mwaka 20 hujapata, kuna mwana yuko pale miaka 30 ndele anapataga. Na katika huo mgodi ambao watu miaka 30 pale wanachimba, kuna jamaa amekuja mwezi huu na mwezi huu kapata. Sio, umeelewa? So what I'm trying to say, kinyume ya kitu unachokitazamia kina hela kuliko kile unachokitazamia. And anything unachokifikiria, the opposite is the right. Ila hiko ambacho umeletewa ili uone ndo sahihi, ila sio sahihi, kwa sababu kile sahihi kimefichwa ili wachache wakichukue, kwa sababu hela haipo kwenye kuitafuta hela, hela ipo kwa wanaoitafuta hela. Gap between watafutaji na wanachokitafuta, huyo wa katikati ndo aga anapata hela.
Rudia ulichosema tena, hela ipo kwenye?
Hela haipo kwenye kuitafuta, hela ipo kwa wanaoitafuta hela. Yaani wanaoitafuta hela ndo wanaoitafuta ile hela ndo wana hela kulipo ambayo hicho kinachotafutwa. Yani let's say anayechimba madini anajua nikipata kilo moja nitapata milioni 500 let's say, anayechimba madini. Lakini nje ya mgodi kuna jamaa yeye hataki kuchimba madini, anauza kemikali tu za wewe ukachimbe, hataki kuchimba. Maana yake ameangalia za opposite side. Sababu kwenye kuchimba ni probability, lakini hamwezi kuchimba bila hizi acid kaka. Kwa kuuza acid mgodini sio probability, ni 100%. Si umeelewa? That's the opposite side. Umeelewa? Kwa hiyo unasema hela. Kwa hiyo katika watu wawili, anayechimba madini anayeuza acid, anayetafuta hela ujue ni anayechimba acid. Lakini ataipata ni ambaye achimbi. Yaani anayeuza acid hatafuti hela. Anayetafuta hela ni yule anayechimba madini. Lakini ataipata hela ni yule anayeuza acid. Sio anayechimba madini.
Yes, kama kuna mechi, kuna timu mbili kwenye uwanja, mwenye uwanja anatengeneza hela regardless nani anacheza.
Sio, umeelewa? So it is what it is. Kwa hawa wanaotafuta ushindi, hawa wanaotafuta ushindi hawa waweza wasiupate ushindi, lakini huyu ambaye kakaa hapa hivi hata kwa hela ipo kwenye kuitafuta hela. Hela ipo kwa wanaoitafuta hela. Kwa any idea ambayo inahusisha kuconfuse watafuta hela, huwa inazalisha hela nyingi sana. Benki, kampuni za mikopo. Sasa zile si za confuse tu watafuta hela, alafu ndo zinapata hela. Sasa si rahisi tu kama hivyo ndugu yangu. So kingine, focus more on future. Kivipi? Dunia inaenda kwenye nini? Dunia iko more futuristic, si ndio? Technology. Dunia kila siku inahangaika kurahisisha vitu. Sasa wewe usilazimishe kufanya vitu vigumu. Unaelewa? Sasa hivi tunafanya podcast mimi na wewe. Trust me.
Unaweza tukatengeneza podcast hii mimi ninayoongea kupitia AI. The fact kwamba itatukosa tu watu.
Yeah.
Unaelewa? Lakini the more technology come itapata watu, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi kupitia AI unaweza ukafanya mahesabu ya mhasibu kabisa na ikakupa vitu vyote, si ndio?
Yeah. Yeah, kufanya tafiti nini fresh.
Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye kwa kijana sasa hivi, kijana ndo Gen Z wa generation ya kisasa, usilazimishe yani kama unatamani kuwa Hanscana, mimi nitakwambia nenda kasome AI ya mambo ya video production, namna gani unaweza kukaa tu nyumbani kwako na ukatengeneza music video ukiwa kwenye kompyuta yako pasina kwenda location. Hiyo utapata hela nyingi sana baadaye kuliko kubebana na makamera na mareflector kwenda location, utachelewa sana. For the future, future inakataa hard workers. Future haitaki watu wanaofanya kazi kwa bidii. Future inataka watu wanaofanya kazi kwa akili. Ndio maana mahoteli China wamejaza maroboti ndani. Sio, umenielewa hadi hapo? So mtu mwenye hizi nini hizi makampuni mabolt sijui manini manini hana magari, ataweza tu application. So hiyo alifanya tu kazi smart kati ya kumkutanisha mwenye gari na mteja. Yeye alikuwa tu smart kati ya mtafutaji na kinachotafutwa, anaweka katikati, na anapata hela. So kifanikiwa hapo katikati utapata hela sana. Jifunze vitu futuristic, fanya vitu ambavyo viko kwenye technology zaidi kuliko vitu ambavyo vinahusisha wewe kufanya kazi zaidi.
Yeah.
Neno kufanya kazi kwa bidii, naomba isihusishe mwili wako, sijui kurusha mangumi, sijui kukimbia kutoka jasho. Hapana, ubongo wako utumike zaidi kuliko mwili wako.
Yeah.
Kwa mtu unayewaza sasa hivi, waza zaidi technology. Technology ndio ina hela.
Sawa sawa.
Umeelewa? Hawa kina Jeff Bezos, hawa sijui kina nani hawa, hawakushindwa kufanya biashara ya magari. Ungekuwa unajua kuchukua chumvi dawa hapa kuzipeleka nani Marekani, lakini hawakuleta, hawakufanya biashara, wakafanya biashara ya teknolojia.
Yeah.
Kwa hivyo shauri kwa kama unataka kuwa Hanscana, kuwa Hanscana wa teknolojia, lakini kuwa Hanscana ule wa digital kama mimi, wa analog kama mimi, future yako itakuwa ndefu.
Sawa sawa. Yeah. Unadhani vijana tunafeli wapi?
Ni kweli?
Yeah. Katika kufikiria hii kazi kwa bidii, kazi kwa akili.
Kwanza tunachofeli ni hatujui nini, yani what you are chasing for. Hakikisha sana unachokitafuta kwenye maisha yako kisiwe pesa. Kwa sababu pesa zinapatikana kwa njia yoyote tu, hata pasina hiyo njia unawaza utapata hela. Unaelewa? Yani sio pesa, kwa sababu pesa inaweza kupatwa kwa njia yoyote pasina hata hiyo unayofikiria inaweza kukupa pesa.
Hakikisha unachokitafuta sio pesa.
Kwa kama unatafuta pesa kwenye maisha yako, niamini mimi utazikosa na utazitafuta daima na utakuja kuzipata. Yaani utabaki unazitafuta na utakuja kuzipata. Mfano unatafuta, okay, mfano mimi Hanscana, by the time naingia kwenye music video industry, sikuwa natafuta hela, nilikuwa tunatafuta kutimiza ndoto zangu za kuwa director mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Ndio kitu nilichokuwa nakitafuta. Hiko kitu ndo kikaniletea hela. Mimi sikuwa najua nitakuja kupata hela, sikuwa hata nawaza. Ndo hata for the first time nakutana hata na msanii, sijai kudiscuss naye budget, nilikuwa na discuss naye tutashoot nini, tutashutije. So I was chasing my dream, sikuwa na chase hela. Afu hiyo dream sasa yenyewe kwa shobo zake ndio ikaniletea hela. Sikuwa kutafuta hela mimi hata siku moja. Then hizo hela nikaanza kuzichagua kwa sababu sio hicho kitu, yani sio kitu kwa nakiangalia.
Yeah.
Kwa hata wewe kijana, kama unataka kufanikiwa kwenye chochote, usitafute hela. Chase your dream. Ndoto yako ni kuwa nani, kuwa fulani. Tafuta hiyo ndoto, afu hiyo ndoto yenyewe ndio itakuletea hela. Lakini kama unatafuta hela, kuna michongo kibao itakupa hela kaka, juisi zina hela kauze. Umeelewa? Mitumba ina hela kauze.
Kila kitu kina uwezo
Umeelewa? Matikiti yanalipa kalime.
Yeah.
Kalime korosho, mihogo, karafuu, kafuge kangaroo, zote zina hela. Kama unatafuta hela. Lakini kama you have a dreams, focus on your dream, don't focus on money, hela zitakuja zenyewe tu.
Kwa hiyo tunapofeli ni kwamba tunafukuzia hela, not the dream.
Not the dream. Don't chase for the money, chase for your dream. Dream chaser always a success. Lakini ukitafuta hela utaitafuta mpaka unakufa, sababu katikati ya kuitafuta hiyo hela dunia nzima zinaitafuta kwamba wewe ni nani uje leo uipate.
Yeah. Yeah.
Never.
Hapo ni wanapofeli, wanapopatia. Ukiangalia Gen Z, hii generation ya watu waliozaliwa 2000 kwenda mbele, tunawasema sana, lakini kuna wako tofauti sana.
Kitu kimoja ambacho Gen Z wanachokipatia sana na mimi najitahidi sana kuupdate nacho, na mimi ndo one of the concept ambayo Gen Z wameipatia ambayo mimi nakubaliana nayo 100%. Gen Z wote hawaamini kwamba unahitaji kuamka asubuhi kwenda sehemu inaitwa kazini ili upate hela. Hiyo ni kitu smart sana Gen Z kuwahi kufikiria.
That's true.
Sikuwahi kufikiria before kwamba ni lazima mimi niamke asubuhi niende sehemu inaitwa kazini ndo nipate hela. Hiyo Gen Z ni smart move. Ndio maana utakuta ni ma content creator wako zao TikTok, warukaruka wanapata hela.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukakuta babani wanacheza hizo dance challenge, unapata hela.
Yeah.
Wengine wako kwenye Forex trading, wengine wako kwenye digital marketing, vitu ambavyo havihusishi wao kuamka asubuhi.
Na kwenye ujasiriamali zaidi, yeah.
Sasa that's a smart move. Hiyo mimi naungana nao 100%, ndio maana niko nao. Yani hiyo Gen Z, mzee wangu, bonge la idea sikuwahi kuwaza before.
Safi sana.
Yeah.
Hanscana, umetubless sana. Karibu tena Msasa.